Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Kukusanyika na watu kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jambo hili kwa msimamo wetu na kwa mujibu wa msimamo wa Uislamu na manhaji ya Ahli Sunnati wal Jamaa, tunasema kwamba jambo hili halikuweko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wala halikuweko kwa masahaba wala kwa tabi'in. Kwa lugha nyingine tunasema jambo hili la watu kukusanyika na kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni jambo lililozushwa katika dini hii, halimo. Narudia tena kusema kwamba jambo hili la watu kukusanyika na kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa muda fulani unapofika, jambo hili halikufundishwa wala halikuweko wala halikufanywa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wala masahaba radhiyallahu anhum wala tabi'in wala atba'u tabi'in wala a'immatul huda كأبي حنيفة ومالك والشافعي وأحمد بن حنبل الشيباني رحمهم الله تعالى أجمعين. Kwa hiyo tukiwa tushakubaliana hivyo kwa upande wetu kwa msimamo wa kwamba jambo hili halikuweko, kwa hiyo yoyote atakayesema kwamba liko, basi atuonyeshe liko wapi na liko vipi, kwa maana kwamba atutajie aya au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama inayothibitisha kwamba jambo la kukusanyika kwa ajili ya kufanya baadhi ya mambo ambayo ni haya yafuatayo. Watu wakikaa wanakusanyika kwa ajili ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wanafanya utaratibu. Mathalan, kwanza wanaanza kusoma Qur'ani, kadhalika wanasoma dua kama Wasilatu Shafii au vitu vingine, au na vile vile wanasoma kasida, kadhalika wanasoma milango mbalimbali ya maulid, ima kutumia maulid ya Simtudurar au maulid ya Barzanji au maulid mingineyo. Kadhalika wanapiga dufu, wanacheza, na ndani yake baada ya hapo kuna kiamu, wanasimama kwa madai ya kwamba hapo sasa pale anapotajwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na wanaleta maelezo mengi kwamba kuna hili na hili na hili na hili, wengine wakidai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam huhudhuria katika majlisi hizo. Pia vile vile watu hupeana mawaidha, na baada ya hapo wengine hulishana chakula, kisha watu wakachanguka. Baada ya kutaja mtiririko huu na mingineyo ambayo yanafanywa, tunasema mkusanyiko huu wote huu, mseto wote huu haukuweko katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wala haukufundishwa. Kwa hiyo sisi tunaupinga kwa kusema huu ni moja katika mambo ya bid'a yaliyozushwa katika zama baada ya karne nyingi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wala lilikuwa halifahamiki katika Uislamu jambo hili. Na lau kwamba ingekuwa ni kheri na ni dini, ni jambo la kheri au ni jambo la dini, basi lingefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.